Tunapaswa kufahamu kusudi letu lilikuwepo kabla yetu na liliwekwa ndani ya roho zetu. Kusudi halitengenezwi tunapozaliwa. Kusudi lilikuwepo kabla hatujazaliwa. Sisi tunachofanya, tunagundua kusudi. Tunagundua kile ambacho kiko ndani. Hakiko mbali, hakiko nje, kiko tayari ndani yetu tangu tumezaliwa. Kwa hiyo tunachofanya ni kufunguliwa macho yetu. Maono sio kwamba yanakuja sasa, yapo tayari. Ni macho yetu yanafunguliwa na tunaanza kuyaona na kutembea kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kuthibitisha pia jambo hili kwenye Yeremia sura ya 1 mstari wa 4. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maanake mimi na wewe hatuanzi kuumbwa tumboni. Tulianza kabla ya kuwepo tumboni. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maanake nilikutenga kwa ajili ya kusudi maalum. Nilikutenga kwa ajili ya kazi maalum. Alafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa ile roho ya Yeremia ilipokuwa inaumbwa, ndani yake ilikuwa imebebeshwa unabii wa mataifa. Kwa wakati inashuka kwenye tumbo la mama, ndani yake ilikuwa inaambiwa nenda kwenye lile tumbo na wewe utakuwa nabii. Utapita kwenye lile tumbo, nimekuweka kwa kazi maalum ya unabii. Utakuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu alikuwa na maono, au Mungu alikuwa na kusudi, Mungu alikuwa na jambo lake na wazo lake. Alafu alipotazama duniani hakukuwa na mtu yoyote ambaye angeweza kulifanya lile jambo. Kwa kati ya watu waliokuwepo wakati huo, akagundua hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hili jambo kwa namna ambayo amekusudia ndani, kwa namna ambayo anawaza, kwa namna hiyo, kwa ukamilifu wake. Ndipo akaamua amlete mtu mwingine duniani. Vinginevyo hakuna sababu ya kuongezeka mtu wakati waliopo wanaweza kufanya kila kitu ambacho mimi ninaweza kukifanya. Ni uharibifu wa matumizi, ni uharibifu wa resources, wa rasilimali, ni uharibifu wa rasilimali. Hata kwenye makampuni wakigundua watu wawili wanafanya kitu kile kile, yani ripoti ile ile wanaleta wawili, mwisho wa siku wanafanyaje? Wanampunguza mmoja. Hata kama kumpunguza mmoja itawagharimu kumlipa hela nyingi ili aondoke, wabaki na mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna haja ya kuwa na wawili wanaofanya kitu kimoja. Mungu aligundua kuna upungufu duniani, na huo upungufu hakuna mtu mwingine anaweza kuuziba, ndipo akaamua anilete mimi na wewe. Sisi hatukutokea tu, tulitokea kwa sababu ya kusudi fulani. Amen. Kwa hiyo tumeumbwa kipekee na tumeumbwa kwa kusudi. Hatujaumbwa kuwa washindani wa watu. Tumeumbwa kutumikia kusudi ambalo Mungu ametuumba. Haujaumbwa kuwa mshindani wa mtu mwingine. Umeumbwa kutumikia kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo.